Wapendwa, unaposoma katika kitabu cha Mathayo katika Biblia, Mathayo 28 mstari wake ni wa kuanzia 18 kuteremka, inasema kwa kunukuu, Yesu akaja kwao akasema nao na kuwaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru, na nitakuwa pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kipindi tunachoishi wapendwa, ni kipindi ambacho wanadamu wanatafuta kwa udi na uvumba kuweza kufanya uhusiano wao na Mwenyezi Mungu. Na ndio sababu kama wana Present Truth Loudcry Ministry tumejitolea kwa ajili ya kuleta ujumbe hata kwa maeneo ambayo ni ya hatari, maeneo ambayo yanachukiza, maeneo ambayo ukiangalia unaona hivi haiwezi kuwa sawa. Hata katika kipindi hichi ambacho kuna ugumu wa mambo ambayo yanaendelea, kwamba mikutano, watu hawafai kusikia neno la Bwana, watu hawafai kusikia ujumbe wa Yesu Kristo ukitangazwa. Wana Present Truth tunajitolea ili kupata kuwaleteni yanayojiri historia ya dunia inapozidi kufungwa. Wapendwa, usikilize vizuri. Dunia hii vile unavyoifahamu na dunia hii vile unavyoiona inakaribia mwisho wake. Na kwa sababu hiyo Yesu anataka watumishi wa Mungu wapate kuelewa mausia yake ambayo ameweka katika kitabu kitakatifu, kitabu cha Biblia. Maana mwisho unakuja kukaribia. Unaposoma kitabu cha Mathayo 24 utapata mambo mengi ambayo Yesu aliweza kuyazungumza kuhusiana na kipindi ambacho tunaishi, kipindi cha mwisho, yanazidi kutokea tena machoni petu. Tulikuwa tunasikia tu mambo yatatokea, sijui itakuwa namna gani, lakini saa hii yanatokea machoni petu tunapoangalia. Sasa swali ni moja, wewe pamoja nami ambao tunasikiza ujumbe huu, ambao tunasema ni Wakristo, tutafanya namna gani? Ndio sababu lazima tutoke tuangaze. Isaya anazungumza anasema, ondoka uangaze, maana nuru yako imekuja. Kwa hivyo tuna wajibu wa kuweza kutangaza. Ndio sababu unaona leo ni siku ya 4 na bado tunapeperusha ujumbe wa malaika watatu katika mji wa Kitengela, sehemu ya nyika. Watu ukiangalia wana kiu ya kusikia neno la Bwana. Watu wana kiu, yaani watu wanasikiza ujumbe mpaka unaona watu vile walivyo, unaanza kuwahurumia na wewe uko pale unawapatia ujumbe. Kwa hivyo ombi langu ni moja, tuzidi kuombeana, tuzidi kutiana nguvu, tuzidi kuwekana katika maombi ili Bwana akapate kutuongoza katika siku hizi tunazoishi, siku za mwisho. Unaposoma Biblia itakuongoza na itakuelekeza katika ukweli wa maandiko vile ulivyo. Ni ombi langu na ni ombi lako siku hii ya leo kwamba unapopiga magoti usikose kukumbuka watumishi wa Mungu Frank Onyango na Stephen Kasina ninayeongea, wakati Mungu anazidi kututumia katika mji wa Kitengela. Usikose kuomba kwa sababu ya mkutano ule, ili watu wa Mungu wakapate kusikia ujumbe. Mambo yanazidi kuwa mengi, lakini tunazidi kumwomba Mungu tukiwa na imani kwamba atatusaidia, Mungu atatuongoza na Mungu atajitwalia wake kama vile wewe ni shahidi. Na usikose kuandamana nasi ifikapo mnamo wa saa 10:30 kuendelea, tutakuwepo live kwa Facebook na kwa YouTube tukikuletea mambo yanayojiri katika mji wa Kitengela, historia ya dunia inapozidi kufungwa. Wacha tuombe. Mungu wetu, tunakushukuru, tunasema ni asanti, asubuhi njema umetujalia neema yako ili kwamba tuweze kurudi kwako na kuhimizana kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunakuomba Bwana, tunapojiandaa pamoja na watumishi wako ili kuweza kutangaza ujumbe wako katika maeneo yote, hasa katika mkutano unaoendelea katika mji wa Kitengela, kwa pamoja nasi tulinde, tutunze wasikilizaji Bwana, wape usikivu mwema, hata wale watakuwa wanafuatilia kutokea nchi mbalimbali, Marekani, Japan, Kongo, Tanzania. Bwana, kuwa pamoja nao wanapozidi kuwaombea watumishi wako. Bwana, wazidishie neema ili tuweze kuendelea kwa pamoja. Jina lako litukuzwe, mapenzi yako yakitimizwa, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen. Mungu akubariki, Mungu akujalie. Tukutane masaa ya jioni kwenye Facebook Present Truth Loudcry Ministry na kwenye YouTube Present Truth Loudcry Ministry. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi.